Mimi napongeza Mueli kwa kazi yake ambayo anafanya, na tunasema viongozi wasifanye maendeleo na mdomo, wafanye maendeleo ambayo tunaona sisi kama wananchi, tuone na macho, tuone kweli ile maendeleo ambayo wanasema inafanyika na iko ya ukweli, sio ya kusema kesho tukirauka tunapata zile vitu haziko.
Rais, mimi naitwa Metian Olesharua. Mimi napenda huyu rais wetu Mheshimiwa Ruto na nimepigia kura, lakini vile mimi naona amedanganya watu sana. Kwamba amesema kila kitu alikuwa anatengea wananchi maskini, lakini hatujaona, hakuna kitu tumeona. Kwa hivyo mimi naona rais wetu akiendelea hivi, sioni kama atatoboa mwaka 10, lakini akikirebisha kuangalia wananchi masikini wetu, mimi naona ataenda mwaka 10. Kwa hivyo huyu rais wetu tulikuwa tumependa sana, na mimi naona hivi huyu rais wetu ameenda kushikana na mabwenyenye akaacha maskini, ameacha mama mboga, wale watu wa GS. Sasa ametengea mabwenyenye kazi, alafu akaacha maskini. Kwa hivyo mimi naomba Ruto, mimi naona akikirebisha saa hii mwaka 2 ataenda mwaka 10. Kwa hivyo mimi naomba rais wetu akirebishe, kwamba naona ameumiza wananchi kwamba ya maisha. Kwa hivyo nashukuru rais wetu Ruto na kuambia tunapenda wewe, kwamba naona ukirebisho, kwamba naona wananchi wanaumia na watu wanakupenda. Asante sana.
Je, sasa kuna huyu bishop ana
Najua sasa sijajua. Mimi nakubali na huyo bishop kwamba tunaona kila huyu rais wetu anatenga, anasema tunatenga, lakini hatuoni. Kwa hivyo mimi nakubalia na huyo bishop kwamba kutenga na ionekani, sioni kama ni sawa. Kwa hivyo mimi naona kama ni kweli kwamba kila kitu ni kutenga na ionekani. Kwamba nakubalia na huyo bishop, naomba rais wetu akirebishe kwamba hiyo sio nzuri. Asante.
Ungemwambiaje da rais sasa hivi?
Eh?
Ungeweza kumwambiaje rais?
Rais, naweza nikuambie utaenda mwaka 10 ukirekebisha hiyo mambo yote ya wananchi, wananchi asiumie, kwamba watu wanakupenda sana. Kwa hivyo nakuomba ukirekebishe mambo ya wananchi, watu masikini uangalie, wachana na watu wale wamejiesa, angalia masikini ndio wako na kura kuliko hao mabwenyenye. Kwa hivyo nakuomba Ruto, angalia wananchi ndio atakuweka mbele uende mwaka 10 kuliko hao mabwenyenye watu kwamba hawana kura. Hivyo huyu rais wetu hakuna mtu mzuri kama wewe. Ulikuwa tunapenda wewe. Wewe ni kijana nyepesi, wewe ni mkali, kwamba wewe urudi nyuma na naona ukisema kitu ni hiyo. Kwa hivyo nakuomba uangalie wananchi ndio atakuweka mbele. Wachana na watu na wale watu wako, na watu wana pesa, wachana naye. Hao watu wako chini ndio atakuweka mbele. Kwa hivyo nakuomba asante sana, uangalie wananchi, akuweke mwaka yako 10 umalize. Asante sana.
Asante sana. Mimi naitwa Osoro. Maoni yangu kwa Mueli, Mueli anazungumza kama Mkenya, Mueli anazungumza kama mshirika na Mueli anazungumza kama bishop ambaye anasimamia waumini katika nchi yetu ya Kenya. Bila anazungumza, anasema kulingana na vile Ruto mwenyewe, Rais Ruto alisema yeye anataka aambiwe mahali anaenda vibaya, arekebishe ama asongeze mbele. Kwa hivyo yeye kama bishop anapeana advice ya kwamba serikali isi advertise yeye wenyewe, wacha wananchi sisi tuseme imefanya vizuri ama inafanya vibaya. Kwa hivyo mahali wanaelekea vibaya wasione vibaya, kwa sababu wao wenyewe walisema wanataka tight opposition, opposition ambayo iko na nguvu, na opposition ambayo iko na nguvu tumepata hata pia bishop pia wanatusaidia Kwa mambo kama mahali wameona nchi inaelekea vibaya. Kwa hivyo mimi napongeza Muheri kwa kazi yake ambayo anafanya, na tunasema viongozi wasifanye maendeleo na mdomo, wafanye maendeleo ambayo tunaona sisi kama wananchi, tuone na macho, tuone kweli ile maendeleo ambayo wanasema inafanyika na iko ya ukweli, sio ya kusema kesho tukirauka tunapata zile vitu haziko. Hiyo ndio maoni yangu ambayo ningetoa, na ningependa wale viongozi wetu ambao wako serikali ya Kenya ama serikali ya Kenya Kwanza walituahidi kwa muda mchache tu tutaona maendeleo. Jameni, hiyo maendeleo tumeongoja, hii ni mwaka wa pili unaelekea na nusu ama unaelekea watatu unaelekea, hatujaona hiyo maendeleo. Kwa hivyo vile tunaelekea tuko vizuri, tunaomba mahali tunaomba warekebishe pia na wao wakubali, wasikasibu bishop, kwa maana anaongea kwa niaba ya waumini na anaongea kwa niaba ya Wakenya. Asanteni sana.